Kupitia mradi wa Agricultural and Fisheries Development Program, huko kuna pesa takriban bilioni 29 zimepangwa zifanye shughuli zinazohusiana na uvuvi na ufugaji wa samaki. Katika hizi bilioni 29 ziko bilioni 2 takriban na point moja za serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan katika mradi huu wa AFDP zitapitia katika Benki ya Kilimo. Ni namna gani kikundi cha vijana na wakina mama wanaweza wakatumia mbinu gani wazipate pesa hizo? Hapa leo ndio tunataka watu waandaliwe.
Sambamba ya uwepo wa hii bahari, bado ukiangalia kwenye sekta ya uvuvi hatufanyi vizuri. Hatufanyi vizuri tukiwa tuna mambo makubwa mawili. Moja, hatuna viwanda vya usindikaji wa samaki. Watu wanavua, lakini mwisho wa siku kwa kupeleka wapi na kuwa ni mtihani. Wanaishia kutumia majokofu ya kawaida, lakini huwezi kuzitunza hizi samaki kwa muda mrefu. Sasa kama wasimamizi wakuu wa hiyo wizara, ni vyema tukaendelea kulifikiri hili namna njema ya kuendelea kuwakwamua hawa wananchi wetu.
Tumeitikia wito wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akihimiza kwa wananchi kuweza kunufaika kwa fursa zilizopo hasa katika muktadha wa uchumi wa buluu.
Mwani huu huu unatoa bidhaa ya aga ambayo maabara zetu hizi na hasa mahospitali, unapoenda kufanya vipimo aidha ni cha malaria au cha ugonjwa wote, wadudu wale ambao wako kwenye damu huwa wanakuzwa kutumia hii aga.
Tutakuwa tayari kutoa mikopo ambayo itawasaidia kununua zana za kuwawezesha kuendesha hizo shughuli za kilimo cha mwani, ufugaji wa kaa, lakini pia na uneneshaji wa jongoo.
Tumelenga kuzalisha tani 200 za zao la mwani kwa ajili ya kuongeza kipato kwa watu wetu, kipato kwa halmashauri zetu pamoja na wananchi wetu.
Sasa sisi kama halmashauri ya jiji la Tanga, kwa bahati nzuri tumeshaweka mikakati ya namna ya kuingia katika kipengele hiki cha ufugaji wa viumbe vya majini. Tumepata wafadhili wenzetu wanaitwa Botnar Foundation ambao kwa namna ya pekee kabisa wametupatia zaidi ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuwezesha vikundi 40 vya vijana wa kike na wa kiume kuhusiana na shughuli za kilimo cha mwani, ufugaji wa majongo bahari, unenepeshaji wa kaa pamoja na kamba mti. Na itakapofika mwezi wa kumi mwaka huu tutakuwa tumeshamaliza activity kwa miezi 10. Na ni imani yetu kwamba vijana